Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati TFF na bodi ya ligi wakiendelea kukuna vichwa juu ya bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, baadhi ya nchi kama Ufaransa na Kenya kuwatangaza mabingwa ligi ikiwa imesimamishwa na michezo ikiwa haijaisha, na baadhi ya nchi zikiwa zimefuta kabisa misimu ya ligi kuu ya nchi zao kutokana na mlipuko wa virusi vya corona, kuhofia wadau kuambukizwa zaidi na kusababisha vifo. Habari njema kwa wapenzi wa soka Tanzania ni kuwa huenda ligi kuu Tanzania bara ikarejea tena kumaliza ngwe na bingwa kutangazwa chini ya utaratibu maalum. Hii inatokana na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli wakati akimwapisha Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba huko Chato.
Na kiukweli siku zinazokuja mbeleni ninafikiria hata kuruhusu ligi iendelee, ili watu wao wanacheza angalau wanaangalia kwenye TV na kadhalika. Tuweke utaratibu mzuri, kwa sababu ninaelewa hata kwa waliokuwa affected na corona, sijaona mwanamchezo mmoja yoyote ambaye amedhurika sana kwenye hili, na hii inadhihirisha wazi kwamba kwa wale wanaofanya mazoezi corona inawakwepa. Sasa kama tunawazuia hata kucheza mpira, maana yake tunawaambia waugue corona.
Ligi kuu ilikuwa imesimamishwa kwa muda wa siku 30, lakini baadaye muda ukaongezwa kutokana na kutokujulikana tatizo litakwisha lini. Sasa tukae mkao wa kula sebuleni tukishuhudia kabumbu. Basi kwa habari motomoto za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.